KFS. George Njoroge na maelezo zaidi.
Hatimaye kikosi cha maafisa usalama kinachojumuisha maafisa polisi wale wa idara ya upelelezi DCI, wa hifadhi ya msitu KFS na maafisa utawala wamefanikiwa kurejesha bunduki mbili aina moja ya G3 na risasi 62 zilizoibiwa wiki moja zilizopita katika kituo cha Rest Outpost ya maafisa wa hifadhi misitu kwenye eneo la Kinyoro, eneo bunge la Saboti.
Siku 7 hizi silaha zimeweza kupatikana na wale ambao waliweza kufanya hiyo kitendo mbaya ama kitendo haramu ya kuchukua silaha ya serikali wameweza kupatikana na uchunguzi unaendelea.
Mwendo wa saa 9 usiku hivi inadaiwa Joseph Kimtai mwenye umri wa miaka 26 pamoja na nduguye Bramwell Kibet Masai mwenye umri wa miaka 20 walivunja kituo hicho. Hii ni baada ya kumtumia msichana mmoja kwa kuwapumbaza maafisa waliokuwa wakishika doria usiku huo.
We will also make sure that those who are living adjacent to the forest are vetted through the elders of the Nyumba Kumi and also the assistant chief and the chief, so that they are well known, because we might be having some other criminals coming from the neighboring and others from the diaspora.
Kulingana na naibu kamishna Abdullahi Halif, ndugu mmoja aliuawa kwa kufuatiliana risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakiendeleza operesheni ya kutafuta bunduki hizo.
Joseph Kimutai Nyongesa, miaka 26, aliweza kukabiliana na maofisa wa usalama na akaweza kuuawa wakati ambapo kulikuwa na ufyatuliaji wa risasi. Mwili iko katika hifadhi ya hospitali ya kaunti hapa. Jana tuliweza kupata bunduki ya pili ambayo mnaiona ni G3.
Mshukiwa mmoja ametiwa nguvuni na mamaye na msichana mmoja ambao wanadaiwa kuhusika, huku uchunguzi wa afisa aliyekuwa zamu vilevile unaendelea kabla ya kufunguliwa mashtaka au la. Hata hivyo, Halifa ametumia fursa hiyo kutoa makataa ya siku 7 kwa watu wanaomiliki bunduki kinyume na sheria kuzisalimisha, la sivyo vitolewe kwa nguvu na serikali. George Njoroge, K24, saa 1.